Itakuwa si sawa, amevaa kanzu yake nzuri. Asije akawa mkuu. Karibu.
Asante sana Mheshimiwa Faki. Viongozi wetu wa muungano wa Azimio wakiongozwa na Mheshimiwa Baba Raila Amolo Odinga, viongozi wengine wote, Waislamu ndugu zetu na wasalimu, hamjambo? Asalamu alaikum. Mheshimiwa Raila Odinga, unavyojua huu ni mwaka wangu wa sita nikiwa katibu mkuu wa chama cha ODM, na kwa muda huo wote tumekuwa tukiwa na hizi sherehe za iftar, tumekuwa ukitupeleka kule Mombasa. Kwa hivyo wakati huu nikiwa seneta wa kaunti ya Nairobi, nafurahi sana kwamba tumeweza kuwanyang'anya ndugu zetu wa Mombasa hii sherehe tukaileta humu Nairobi, kuashiria kwamba na sisi vijana wako Nairobi tunazidi kukomaa, ama namna gani? Watu wa Nairobi mko hapa? Simsimame kidogo tu waone kikosi cha Nairobi kiko hapa. Asanteni sana. Kwa hivyo ndugu zetu wa Mombasa na kaunti zingine zote mjue kwamba kwa miaka mingine 10 ambayo inakuja, iftari hii itaandaliwa humu humu jijini Nairobi, kwa sababu uwezo tunao, hamu tunayo, kila kitu tunacho cha kuweza kuandaa mankuli haya, si ndio? Asante sana, na nataka niseme kwamba mnakaribishwa nyinyi wote ambao mmesafiri kutoka sehemu zingine katika jiji hili letu la Nairobi. Mheshimiwa Raila Odinga, na mimi nichukue fursa hii pia kukupa shukrani kwa kuonyesha heshima hii kwa ndugu zetu Waislamu. Mimi kama msomi wa kisheria najua chini ya katiba yetu kipengee cha 8 inasema kwamba hakutakuwa na dini ya kitaifa katika nchi hii yetu ya Kenya. Kwa hivyo wale ambao wanaleta unafiki kutangaza kwamba wao ndio kumjua Mwenyezi Mungu sana, hata nimeona wengine kwenye mitandao wanasema kwa sababu baba ametuandalia iftari hii eti amefuata mfano wa mtu mwingine. Sasa yule Mungu wa Kikristo tayari mlitunyang'anya. Sasa hata hii iftari hatuwezi kula jameni. Mimi najua Mungu ni wetu sote na sisi wote ni vijana wake na watoto wake mbele ya macho yake. Si namna hiyo? Nikupe shukrani tena baba kwa ile heshima ambayo umetuonyesha sisi wana Nairobi. Kama mnavyojua, baba ameniteua kama baadhi ya wale ambao wanatakiwa kukutana na hawa ndugu zetu kuzungumza masuala mazito yakiwemo bei na gharama ya maisha ambayo ameitaja hapa. Kama kiongozi wa jiji la Nairobi, nataka niseme asante kwa niaba ya wana Nairobi wote ambao wako hapa. Na wametoka pembe nyingi hapa, sehemu zote za Nairobi zimewakilishwa na hiki kikosi ambacho umeona wamesimama hapa. Na nimechukua fursa kuwauliza kila mmoja wao kule mlikotoka, kama kuna mtu ambaye ameona huu unga tunaambiwa ni wa shilingi 150, wananiambia wote hawajaiona. Labda wale Mombasa unga wa 150 kama umefika gavana utatueleza. Haujafika, si ndio? Kwa hivyo tunataka tuwe na uongozi ambao watu wanasema ukweli, ya kwamba usiwadanganye wananchi ambao inatakiwa wewe uwaongoze, si namna hiyo? Kwa hivyo sisi baba tuko nyuma yako tayari. Kiongozi wetu Mheshimiwa Otiende Amollo amewaandikia wale sita wa upande ule. Tumemtoa mmoja ambaye sisi hatumtambui baba, kwa sababu ni mmoja wetu. Amewaandikia barua akawakaribisha kwa hafla kama hii. Tutakunywa chai na wao pale Serena, tuzungumze haya maneno kama wanataka kuja kuzungumza. Lakini vile ambavyo mmetoa amri leo hii, haya mazungumzo hayatafanyika ndani ya bunge, kwa sababu ndani ya bunge kuna unafiki mwingi. Hata leo hii tumeona huo unafiki, kwa sababu mimi kama seneta wenu Nairobi naweza kubonyeza kidude pale eti nataka kuzungumza, kuchangia mswada, lakini yule ambaye ni spika anaangalia hicho kibao chake, akiona Sifuna anajua hapa mambo yatachemka, anaangalia upande mwingine. Wakati mmoja baba, tumeleta mswada kuzungumzia kudorora kwa usalama nchini Kenya, kuuawa kwa waandamanaji wa amani, wale wezi wa mifugo kule Baringo, wale ambao ni wengi ndani ya bunge la Seneti walipiga kura kupinga mjadala kuhusu utovu wa usalama nchini Kenya. Wanatumia nambari zao pale bunge kukandamiza mijadala. Kwa hivyo tunaamini kwamba huu mjadala ambao tumeuanzisha hapa hatuwezi kuuzungumzia ndani ya bunge, na ndio kwa maana tunasema mazungumzo haya lazima yafanywe nje ya bunge, hata kama yataongozwa na wabunge, tuwe chini ya vinara wetu ambao wanatuelekeza kila wakati. Kukisemekana kwamba tumeshindikana na kama tutakosana, sisi tunajua kama tutakosana na hawa watu, tutakosana juu ya unga, hakuna swala lingine.
Ama kuna swala lingine? Kama unasikia eti unaweza kupandisha hata bei ya unga na ya chumvi, kweli hili ni taifa la aina gani? Kwa hivyo lazima tuseme sisi ambao mmetuchagua, muweke imani kwetu, kwa sababu sisi tutasimama imara. Vile Sheikh rafiki yangu Juma Ngao amesema, sisi ni watu wa msimamo. Ije jua, ije mvua, sisi tuko nyuma yako Mheshimiwa Raila Odinga na kikosi kizima cha Azimio la Umoja. Na wakaribisheni Nairobi. Asanteni kwa kunisikiza.
Asante Seneta Sifuna, amesisitiza zaidi mambo ya unga na mwajua watu wa Western kwa sima. Governor 001 Abdulswamad Sharif.